Tumefarijika sana kwa ujio wenu, Dr. Kisenge, lakini na timu pia kutoka Aga Khan. Tumefarijika sana kwa sababu moja kuu. Kwanza, mmesogeza huduma. Tunatambua kijiografia mkoa wa Shinyanga uko mbali na makao makuu ya nchi Dodoma, lakini pia uko mbali na makao makuu ya kibiashara Dar es Salaam, ambako vitu vingi somehow kipindi cha nyuma yalikuwa centralized kule. Sasa hivi tunashukuru huduma inaendelea kupanuka na kutufikia. Lakini sasa tunapoona kwamba sasa kwanza mnakuja mnafikia wananchi wetu wa mkoa wa Shinyanga, lakini kwa namna ya kipekee kuwajengea uwezo timu ya wataalamu wetu na madaktari na timu nzima ya wataalamu kwenye sekta ya afya. Lakini kikubwa zaidi nitumie fursa hii pia kuwahamasisha wananchi wa mkoa wa Shinyanga tujitokeze kwa wingi. Timu ya madaktari ambayo imekuja ni timu ambayo hakika ungesema utoke Kishapu, utoke Ushetu, utoke Msalala, utoke Kahama, ufunge safari kwenda, kuna gharama ambazo za ziada ambazo inawezekana kwa namna moja ama nyingine hazikwepeki. Lakini sasa leo timu ya madaktari kutoka hospitali ya Aga Khan iko hapa, lakini pia na mkurugenzi mtendaji wa taasisi yetu ya moyo ya Jakaya Kikwete naye yuko hapa pamoja na madaktari wengine bingwa kabisa wa magonjwa ya moyo. Sasa mimi nadhani tutumie hii fursa. Ni bahati iliyoje kwamba tumepata timu mbili za madaktari magonjwa ambayo kwa kweli kwa namna moja ama nyingine tungesema tujikusanye tuweze kwenda, tungepata gharama za hapa na pale. Sasa wako hapa, karibuni. Mimi nitakuwepo miongoni mwa wale ambao tunakwenda kufanya uchunguzi na kuweza kupata majibu ambayo kwa namna moja ama nyingine yanaweza akatupa uelekeo wa namna sahihi ya kupata njia ya kuepukana na hizi changamoto mbalimbali. Kwa hiyo nadhani niwahamasishe tujitokeze kwa wingi ili kuweza kupata huduma hii.
Sasa hivi tulikuwa tuna mpango wa kuja Shinyanga na sasa leo tumekuja, na katika huduma ambazo tutakuwa tunazitoa ni kwanza ni upimaji wa magonjwa ya moyo na yasiyoambukiza, lakini vile vile tutakuwa tunatoa elimu ya kujilinda na haya magonjwa, kwa sababu kama unavyofahamu magonjwa yasiyoambukiza na magonjwa ya moyo yanachangia vifo vingi duniani. Inasemekana zaidi ya watu milioni 20 hupoteza maisha yao, na kati ya hao magonjwa ya moyo yanachangia kwa asilimia karibu 35. Kwa hiyo na wengi wanapata mishtuko ghafla ya moyo kama asilimia 80. Kwa hiyo ni magonjwa ambayo yanakuwa kwa wingi, na tukaona ni vizuri tuje tushirikiane na wenzetu madaktari wa hospitali ya rufaa ya Shinyanga kwa kuwafundisha vile vile kubadilishana ujuzi, lakini vile vile tutawafundisha madaktari wale wa registers pamoja na specialists wengine ambao waliokuwepo jinsi ya kuwahudumia wagonjwa. Lakini vile vile tulipenda vile vile kuwa na kitengo cha magonjwa ya moyo hapa Shinyanga. Nilikuwa nitaongea na daktari ambapo sisi tutawamenta hospitali pale na kuwapeleka kwa train, lakini vile vile panapotokea na vifaa mbalimbali, labda tumepata misaada mbalimbali, tutakuwa tunaileta ili kuweza kujengea uwezo. Nia yetu ni kutaka kuifanya Shinyanga nayo iwe ni mojawapo ya sehemu ya eneo la lenye linalotoa matibabu ya moyo kwa ufanisi mkubwa sana. Kwa hiyo nitaongea na daktari kuangalia hicho kitengo kama tunaweza tukakianzisha, alafu tutafundisha madaktari pamoja na technicians kutumia hizo machines na kuweza kuwasaidia wagonjwa.